3600 siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2016, EFM 93.7 nambari ya bahati hiyo, au sio, ambayo inaendelea tu kupeperuka vizuri popote pale ambapo unaendelea kuisikiliza, au sio? Mimi naitwa Jabir Saleh, niite Kuvichaka aka Kibonge Tozi, na mama na DJ Black ndo ameshaanza hivyo, balaa limeshaanza, au sio? Oh yeah, na muda si mrefu pia tutazungumza na Nahreel. Nasemaga ni moja kati ya producers daraja A. Manake kuna madaraja, kuna A, B na C. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya wale daraja A. Nchini Tanzania kuna vingi sana nilitaka kuongea naye, so leo utapata nafasi ya kumsikiliza pia. Sasa hivi ni kama miaka 16 hivi tangu ilo goma linaitwa War liwe limetoka rasmi. Ni vigumu sana kuliita old school, sijajua ni kwa nini, lakini tukihesabu miaka ni miaka 16. Unasemaje, kwa nini imekuwa sio rahisi kuziita ngoma kama War ambazo miaka 16 nao 2000?
Okay, sasa na, mi kwangu ni old school.
Watu ukiwaambia old school watu wanasema kuanzia maybe zile za 98, zile za kina Tupac zile kuanzia mwaka wa 2000 wanaona kama sio old school.
Ah, okay. Yes, kuanzia mwaka 2000 hazikuwa old school tena. Ya, ni kweli, ni kweli.
Unajua hata zile Dilemma nini zinapaswa ziitwe old school, ya, sio?
Eh, lakini
Lakini sasa kwa nini sasa tuseme miziki iliyoanzia miaka 2000 imekuwa kama ni inafanana mpaka wakati huu tulionao ama ni
no, mi nadhani bado old school zina nafasi kubwa. Zingekuwa kidogo tunazisahau, basi hizi za mwaka 2000 pia tungeziita old school, lakini bado miziki ya 90, 80 bado zina nafasi yake. Ndio maana bado zinabeba ile hona ya kuitwa old school.
Okay. Alright.
Yes.
Safi sana.
Yes.
Mkale anaitwa Black Rob na alikuwepo katika timu ya Bad Boy. Bad Boy imekuwa na wasanii wengi sana na ndio maana mwaka huu ulikuwa ni mwezi ambao wana celebrate miaka 25 ya Bad Boy, na baadhi ya wasanii hao ndio kama huyu Black Rob ambayo era yake alikuwepo na mtu alikuwa anaitwa G-Dep ambao walikuwa pamoja.
Sana sana. Jide.
G-Dep kwa bahati mbaya ndio hivyo amekuwa yuko jela na atakaa maisha yake yote huko kwa sababu alikiri mwenyewe kwamba aliua katika kesi ambayo jamaa anasema unajua alikuja baadaye akawa mlokole, kwa hivyo akaamua kurudi tena mahakamani na kuconfess kwamba kuna kesi ambayo ilitokea nafikiri kwenye 1991 hivi na aliua, alafu hakupatikana na hatia.
Yeah, okay. Kuconfess.
So baadaye akaamua kurudi tena na akasema kwamba ile kesi ni mimi kweli niliua. Mara ya kwanza walisema kwamba huyu jamaa atakuwa amechanganyikiwa na madawa, akasema no, niko mzima.
Say.
Kwa akarudi tena mara pili akasema mimi ndo niliua, na sasa hivi kwa sababu ninaishi katika misingi ambayo imani yangu inanituma nikiri kila kitu.
Ni confess.
Kwa jamaa yuko kwenye nondo, ingawa alikuwa anamfikiria na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa maisha yote.
Bless.
Nahreel, karibu sana bwana.
Ah, sina shukuru sana.
Kwanza hongera sana, nimeona hatua kubwa sana tangu mara ya mwisho tumezungumza.
Bless.
Hatujazungumza muda mrefu sana mimi na wewe.
Muda mrefu sana. Last year.
Yeah, kwa hivyo nimeona kuna hatua kubwa sana ambazo umezifikia kwenye muziki wako, na safari hii kidogo tofauti na zile zamani tulikuwa tunazijua zile za hapa hapa zile na nini bado Nahreel, lakini Nahreel lakini sasa hivi tunaona ya.
Bless. Kweli. Kweli, yeah. True, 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 true.
Hebu tuambie kitu ambacho kimetokea hapa katikati mpaka tukaona ghafla sasa Nahreel huyu tunamtofautisha na yule ambaye tulikuwa naye.
Okay, mabadiliko yalianzia pale kuanzia tulipotoa nyimbo inaitwa Game. Na ilifika wakati tu mimi na Ika tukakaa chini tukasema hivi kuna sehemu gani tunakosea.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona njia sahihi ni kuongeza juhudi sana kwenye production. Nikisema production ni kwa maana mziki na video. Ili tulete attention kubwa. Kwa hiyo tukaweka nguvu nyingi hapo, tukaanza kwenye game, game ikatengeneza impact kubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania vile vile.
Nje, okay. Yeah.
Then tukaja Kamatia ambayo pia imetupeleka mbali sana. Kwa hiyo tunashukuru, mi nadhani hizi changes zote zimetokea tu kwa sababu ya ile juhudi ambayo tuliamua tuiweke.
Okay.
Yes.
Moja ya kitu ambacho nimekiona kama ni kilio cha producers wengi ni vile kuweza kupata hizo connection ambazo pia tumekuja kuziona sasa umeshakuwa nazo.
Yes. Yes.
Yaani ile kuweza kupenya sasa, ile kutoboa mpaka hapo kwamba okay, kwa nini game ilikuja ikatoboa kimataifa na Kamatia ikaja tena imetoboa?
Yes. Okay. Mi nasema mimi nimekuwa nikitengeneza mziki kwa muda mrefu kidogo na miaka 10 kama watu hawajui. 10 years in the game as a producer, yes.
Yeah. Hongera pia, yeah, sure.
Kwa hiyo imefika tu wakati napenda sana kusikiliza miziki ya nje. Napenda kujua ni nini kinafanya miziki yao iende, ni nini kinasababisha wafike wawe juu zaidi yetu. Kwa hiyo sikuona kuna tofauti sana kwa Kwa sababu unajua mziki is not about the language, sio labda wenyewe labda wana mamitambo ya hatari, ni vile vile. Kwa hiyo mimi nilivyojua kwamba hamna big difference, nikasema okay, sasa nini kifanyike? Kwa hiyo inapokuja sasa hapo ni kwenye mziki sasa, utengenezaji kwamba nitawabalansia vipi watu wa kwangu na watu wa nje, waelewe kitu kimoja. Na vitu vingi vinahusika hapo. Nikizungumzia kwanza standard. Standard ni muhimu sana. Standard ambayo inatokana na video na production wise. Nikabidi nijiongeze mimi kama producer nifikie hiyo standard ya utengenezaji, kwanza beat, arrangement. Nikisema standard vitu vingi vinahusika, arrangement ya mziki, beat inavyotengenezwa, the way inavyoanza, inavyoisha, katikati, everything counts. Kwa sababu tukizungumzia channel hizi kubwa wanaangalia hivyo vitu vyote. Wanaangalia okay, production na standard. Na production wanaangalia kwenye sound na video. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo tuliamua tuvifanyie kazi na hivyo vitu ambavyo leo hii vimetupeleka mbali zaidi.
Okay.
Kama game ukisikiza vizuri, tumejaribu kumix mix kidogo hata lugha. Sisemi kama lugha ndio itakupeleka nje, lakini tumejaribu kufanya hata watu ambao hawajui Kiswahili waelewe kidogo, lakini kuna Kiswahili vile vile. Kwa hiyo hata mimi naweza nikasema hiyo pia imechangia sisi kutupeleka mbali.
Mzee inabidi watu wa Rasimba wahusike kidogo. Bwana Black.
Eh?
Haya bwana.
Lakini nimesema imechangia, sijasema kwamba lazima ufanye hivyo.
Okay. Safi sana. Okay, sasa kuna ile njia ya uthubutu ambayo iliweza kukufanya ukafika hivyo.
Yes.
Tuna producers wengi na wengi wamekuwa wakiamini kwamba wanaweza kufika.
True. True.
Selection ya wasanii pia inaweza ikawa ni sababu ya wewe, because kuna wasanii kama Vanessa ambaye tayari alikuwa anajulikana pande fulani, ikawa imeweza kukuvusha pia, ama kuna kitu gani kingine cha ziada?
Yeah, mi sidhani kama ni wasanii. Lakini of course kuna principle moja ya kuwa best producer. Huwezi kuwa best producer kama haufanyi na best artist.
Pesa.
Huwezi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni principle inafanya kazi vizuri, na mimi nimekuwa selective sana tokea hapo mwanzo. Nimekuwa sipendi beat yangu tu iende bure, ipotee. Kwa hiyo nasimamia, na sometime nimekuwa nikisema hata kwenye media kwamba sometime naweza nikakupa beat lakini usipoitendea haki na uwezo wa kuchukua ile beat tena na kutafuta mtu ambaye atadeserve, kwa sababu ni sipendi ku waste kile kitu. Napenda nikitengeneza beat kali napenda itumike iende vizuri. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi na wasanii ambao na uhakika najua wanaufahamu, wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo hiyo pia imenisaidia mimi kazi zangu kuweza kufika mbali. Yes.
Okay, sawa sawa. So now unaweza ukawa pengine unahesabu mafanikio ya baadhi ya vitu fulani ambavyo tayari umeshashiriki kuvifanya na vitu kama hivyo.
Yes.
Hali lakini huku Tanzania bado ni mbaya sana. Producers kama leo tumemsikia Emax anazungumza hapa, nimezungumza na producers wengi sana, wote kwa pamoja kilio chao ni kimoja.
True. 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 True.
Kwa hapa nyumbani hili unaliangaliaje sasa? Pengine labda kwa sasa wewe ushapata njia nyingine, lakini hili la hapa nyumbani la kuweka sawa hali iwe inakwenda sawa, at least basi hata kufanana na msanii ambao unamtengenezea.
Yes. Okay, kwanza mi nitakuwa honest. Mziki kusema kweli hata Emax amepatia sana kusema kwamba watu wanaokuja studio wanalialia. Ni ukweli.
Wanalialia definitely.
Yaani mimi mwenyewe siwezi kudanganya. Mimi katika miaka yangu 10, tuseme miaka 3 au 2 ndo nimeona yale matunda.
Kwa saba yote ulikuwa unatengeneza tu.
Unaelewa? Kwa hiyo njia sahihi ya kufanya kama maproducer ni kwanza kuhakikisha unakubaliana na msanii wako from the beginning kwamba labda bwana mimi nakutengenezea, lakini mimi katika hii kazi share yangu ni hii.
Okay.
Unaelewa? Au kama unaona hiyo ni usumbufu, sign naye, sign tuna saini. Tengeneza kama record label. Sisemi kama tunaweza tukafanya a real functional record label, lakini tunaweza tukajaribu kufikia features za record label. Fanya studio yako ya record label tokea mwanzo. Mtu yote anayekuja huwezi kumtengenezea mpaka awe chini ya himaya ya studio yako, ili usimdai chochote. Mwanze kutengeneza kazi, lakini mapato ya kazi hiyo inayopatikana basi mna share. Kama wewe unaweza sema bwana, mimi nitachukua asilimia 70, wewe msanii utachukua 30, sawa. Tutatengeneza nyimbo ngapi kwa mwaka? Nitakutengenezea nyimbo 10, sawa. Lakini mapato yote si yote, mapato mnakubaliana kwa asilimia hiyo. Inaweza ikasaidia, na mimi nadhani hiyo ndio njia pekee, kwa sababu wasanii wengi ukimwambia nitoe milioni 1, sasa hivi anaona kama ni nyingi, mimi nitampa na mimi milioni 1.
au milioni 2, anaona kama ni issue, lakini
Ila baadaye wanakupostia picha my new ride.
unaele si unaona?
Au sio?
Kwa hiyo tuongee ukweli tu ni kwamba wasanii wengi hawathamini ngazi ya.